Ni mtoto mdogo na hautoniona tena katika maisha yako. Wewe ni mtoto kinda kabisa.
Kifo.
Nimefanikiwa kuwapata hawa watoto wawili na niko tayari kuwatoa kafara ili nipate ninachokihitaji.
Wewe ni jasiri sana na tena ni mwanamume wa nguvu. Sasa basi, hao watoto itakuwa ni mali yetu, na kwa sasa sisi kama mizimu ya Mbulunge tunasema kuwa tutawasimamia mpaka wakue bila kupata changamoto yoyote.
Nashukuru sana, maana nilikuwa nafikiria, je, hawa watoto wadogo mimi nitawalea vipi?
Kilenga, hakikisha watoto unawapa ulinzi wa kutosha, wasiguswe na mwanamume yoyote mpaka wafikishe umri wa miaka 18, kisha walete mbele yetu wakiwa na mitwa zao.
Sawa, nitajitahidi kwa hilo na nitafanya kama mlivyoniagiza.
Unaweza ukaenda.
Mkunga, kwa jinsi ninavyojiona nitakuwa nimeshajifungua. Na mtoto wangu yuko wapi?
Chagua. Hongera sana. Umejifungua watoto wawili.
Mapacha mama? Ah, alhamdulillah. Nakushukuru sana Mwenyezi Mungu kunipatia watoto mapacha jamani. Na wako wapi mama? Nahitaji niwaone watoto zangu. Mbona unalia? Usitake niamini kile ambacho unachokifikiria kichwani mwako.
Watoto mzee Kilenga kaja kuwachukua. Na cha ajabu zaidi kanambia nisikwambie hata wewe.
Baba! Baba amewachukua watoto zangu. Hapana mama. Haiwezekani. Inawezekana vipi? Baba kuwachukua watoto zangu baba. Mama umenikosea mama. Kumbe watoto zangu baba. Umewapeleka wapi mimi na watoto zangu baba?
Mimi mwenyewe sijui.
Ah! Haiwezekani. Na sheria umeipata wapi mkunga? Mkunga, mimi naenda kumtafuta baba anigee watoto zangu. Na nisipopata watoto zangu, mkunga atanzalia watoto wengine. Mimi nakwambia hii.
Inaonekana inakuuma sana mimi kuchukua wajukuu zangu, si ndio? Na itabidi ukae kwa kujua kwamba wewe ni mtoto mdogo na isitoshe mimi ndio baba yako. Hawa niliwachukua ni wajukuu zangu.
Haiwezekani baba. Hao ni watoto zangu mimi na nimezaa mimi mwenyewe, sijaona hata kuwaona baba. Basi naomba hata niwaone kidogo baba.
Hawa sio watoto wako tena, ni watoto wa mizimu ya Mbulunge.
Mbulunge?
Ndio.
Hapana baba. Hao Watoto mimi nimewazaa mimi, hata machoni sijawatia baba. Hebu kwanza naomba hata kama kidogo tu niwaone watoto zangu baba.
Wewe ni mtoto mdogo na hautoniona tena katika maisha yako. Wewe ni mtoto kinda kabisa.
Kweli dunia ni chungu, ila Kilenga umezidi. Sije nitakufa kwa mipango ya Mungu au kwa yenu majungu.
Pole sana Chagua, watoto zako watakuwa salama kabisa.
Inawezekana vipi? Na ingalikuwa ameshaniambia kwamba sitomuona tena katika maishani mwangu.
Usijali Chagua, kuna zana nimeitengeneza, na hiyo ndio itakayokusaidia wewe kupata watoto zako.
Chagua, hivi bado upo hai tu?
Na sasa lazima nawe nikuangamize, ila kabla sijakuangamiza lazima nirudishie watoto zangu.
Ishara hii inaonyesha zaidi babu yangu yupo kwenye hatari na inapaswa nimsaidie. Anahitaji msaada. Ngoja nifanye kitu.
Wewe kiumbe, nahitaji nipeleke alipo babu yangu mara moja. Nataka nikamsaidie.
Mzee Kilenga, nilishakwambia utoke kwenye 18 zangu leo, ama zako ama zangu.
Mshamba wewe, mtoto mdogo, unajua mimi utaniweza wewe?
Hakuna kuchelewa. Naomba unipeleke kwa mkunga haraka sana ili niweze kuokoa maisha yangu.
Mimi kwa mkunga sikujui. Mimi mwenyewe sielewi yani.
Naomba niletee kiumbe changu hiko. Kiumbe, naomba tupeleke kwa mkunga haraka sana.
Sina rufaa ya kifo, kifo, kifo. Sina rufaa ya kifo, kifo, kifo.
Da, mazingira ya nyumba yamepoa, watoto zangu wote wamekimbia. Yote haya mimi ndio chanzo. Najuta sana. Sijui nitamuokoa vipi Dambo pale nilipomwacha. Sielewi kabisa. Najuta kwa nini niliuvamia huu mchezo. Hata nilichokuwa nakihitaji sijakipata. Inaonekana huu mchezo una watu wengi sana, na ni dhahiri naenda kuhatarisha maisha yangu.
Acha niachane nao kabisa, sina jinsi.
Chagua. Mbona umechoka sana?
Kipindi nataka kumtia mbavuni mzee Kilenga, akatokea binti mmoja akanipiga na subisubi, nikajikuta niko chini, na inaonekana kabisa yule binti ana nguvu kubwa kushinda mimi.
Huyo anawezekana kuwa mtoto wako.
Binti yangu? Mbona mmoja? Na unajua fika kwamba mimi nilijifungua watoto mapacha. Na mwingine yuko wapi?
Atakuwepo. Ila subiria nikakuchukulie dawa unywe ili upate kupambana vizuri na mzee Kilenga.
Kwani kuna nini? Mbona mnaonekana mnajiandaa na vita?
Mengine hayakuhusu, na kama umechoka ukaa hapa uondoke.
Hapana mkunga. Huyu naye ana jambo lake. Haipaswi kumfukuza. Na hakuna mwingine wa kumsaidia ni mimi.
Machungu moyoni, natamani kurudisha mguu nyuma, mbele sipaoni, ukungu nikiyakumbuka ya nyuma, nilipotoka Kisanga majangada, selewi nifanye nini, yananitisha dunia, majaribu nayopataga.
Sawa, ngoja nikakuchukulie dawa. Sasa umekuwa kamili sana. Inuka uende.
Ee Mungu, wewe ndio kila kitu, wa kuvunja kila mamlaka wanaotawala wanadamu. Tazama mja wako nipo hapa kwenye kisiki, kisiki ambacho wanatawala wanadamu wenye roho za kishetani, na wewe ndio msaada wangu. Naomba nisaidie, maana sina msaada mwingine zaidi wako kutoka kwako. Wewe ndio kimbilio langu toka mwanzo mpaka sasa. Naomba nguvu yako nisaidie kunitoa mahali hapa ili nizidi kukutumikia. Ee Mungu, nimeshikwa na njaa na kiu, sina mwanzo wala mwisho. Ee Baba, tenda maajabu yako uwezavyo Baba, nipate kukomboa katika mahali hapa. Asante Mungu.
Yatakukuta. Sasa unakubali kufa kizembe ikiwa wewe ni mtoto wa kiume. Laiti kama ungenipa nafasi ya kuingia kwenye mwili wako, basi haya yasingekukuta. Sasa basi, kwa sasa kwa maana ushazidiwa, ngoja nikusaidie. Baada ya kuokoa ndugu zako na kukutoa kwenye hiko kifungo, nitakuacha ukiwa salama.